Leadership hierarchy, the church leadership hierarchy. Hierarchy ni muundo wa uongozi au muundo wa mfumo wa uongozi wa kanisa ambao unaweza ukawa katika Biblia umepatikana katika kitabu cha Kutoka sura ile ya 18. Kitabu cha Kutoka sura ya 18. Nitasoma mafungu kadhaa mengi hapo kuanzia fungu la 13. Asubuhi yake Kutoka 18 nitaanzia sura ya 13. Asubuhi yake Musa akaketi ili awapishie hukumu watu, na hao watu wakasimama kumzunguka Musa tangu asubuhi hata jioni. Mkwewe Musa alikuwa anaitwa nani? Washiriki, mkwewe Musa alikuwa anaitwa nani? Yethro. Mkwewe Musa alipoyaona mambo hayo ambayo Musa alikuwa anayafanya, alipoyaona mambo hayo yote Musa aliyokuwa anawafanyia watu, akasema, ni jambo gani hili uwatendealo hao watu? Kwani wewe kuketi hapo peke yako na watu wote kusimama kwako tangu asubuhi hata jioni? Kwa nini wewe peke yako? Musa akamwambia mkwewe, ni kwa sababu watu hunijilia mimi wapate kumuuliza Mungu. Wakiwa na neno hunijilia, nami naamua kati ya mtu na mwenziwe, nami nawajuvisha amri za Mungu na sheria zake. Mkwewe Musa akamwambia, jambo hili ufanyalo si jema. Jambo hili unalofanya si jema. Mkutano, Bwana Yesu asifiwe. Habari za asubuhi. Kama tuko pamoja punga mkono. Na narudia kuwauliza. Musa alikuwa anakaa anawaamua watu, anawajuvia, yani anawajulisha habari za sheria ya Mungu na kuwaelekeza mambo ya Mungu na kuwafafanulia wenye changamoto na migogoro, anawapatanisha, anatatua changamoto zao na kuwaelekeza mambo mazuri. Hilo jambo ni jema au si jema? Hilo jambo ni jema au si jema? Haya, fungu hili nasema, mkwewe Musa akamwambia, jambo hili ufanyalo si jema. Sasa hapo nyie na mkwewe Musa nani yuko sahihi? Hili jambo alilokuwa alifanya Musa ni jema si jema? Narudia. Mbona mnanyamaza? Sio jema. Ni jema. Hata nyie hamuelewi kama ni jema au si jema. Ni jema. Sasa kwani maiki iko wapi? Hakuna maiki nyingine wireless hapo? Maana naona kama watu hawa wanataka kunichanganya. Hawa hawa wamesema ni jema. Hawa hawa wanataka kunigeuka hata kabla jogoo hajawika mara mbili. Maiki iko wapi? Na watu wa mitambo, nafikiri mitambo imekata. Ni mnatumia monitor peke yake, si ndio? Mnarekebisha. Kuna maiki nyingine wireless? Basi wakati wanashughulika, hebu mtu mmoja hapo anayejiamini kwamba anajibu, anajua kati ya ni jema au si jema, anyoshe mkono. Mtu mmoja anayejiamini. Ehe, pale. Wewe hapo bana mwenye Anza kuongea tu.
Jambo hilo alilokuwa analifanya ni jema, ila alipaswa alifanye kwa kiasi.
Ni jema. Alipaswa afanye kwa kiasi. Kwa hiyo hata kufundisha watu mambo ya Mungu tufundishe kwa kiasi, kuwajuvia watu juu ya sheria ya Mungu tufanye kwa kiasi, na kuamua watu mambo yao na kuwapatanisha tufanye kwa kiasi. Wengine tuwaache wagombane, tupatanishe baadhi, si ndio? Mama
Alifanya jambo jema, lakini
alifanya jambo jema, lakini
alipaswa afanye kwa utaratibu.
alipaswa afanye kwa utaratibu. Kwani utaratibu wa kujuvia watu amri za Mungu ukoje? Kwani hapa umeambiwa Musa alikuwa afanye kwa utaratibu? Amri za Mungu, maelekezo ya Mungu, kuwaamua watu, kufanya hukumu, watu wameoneana, unawapatanisha, wanaenda kwa furaha, wamecheka, kulikuwa na changamoto anazisuluhisha, watu wana amani inarejea kwenye hema. Tena mtu wa Mungu anajitolea kuanzia asubuhi mpaka jioni, haendi kula, haendi kufanya chochote. Jamani, huyu si ni mtumishi wa Mungu kabisa, anahitaji zawadi. Lakini Neno linakuja, bwana, hayo mambo unayofanya si vyema. Ni kweli unatenda, lakini ni kinyume na mfumo wa kanisa wa uongozi. Kwa lazima uelewe hayo mambo. Kwa hiyo ndipo sasa anamwambia huna budi wewe kufanya hayo mambo mwenyewe, utadhoofika. Utadhoofika. Na hawa watu walio pamoja nawe pia watadhoofika, maana jambo hili ni zito mno kwako, huwezi wewe kulitenda peke yako. Huwezi wewe kulitenda peke yako. Huwezi wewe kulitenda peke yako. Maana hii ni dhana nzito sana kwenye uongozi. Huwezi. Na hii dhana mimi nalipenda sana kanisa letu. Kanisa letu tutaendelea kuangalia hapo mbele, utaona ambavyo kanisa hili ni zuri sana. Na mtu akitaka kujipa mwenyewe kipaumbele kwenye hili kanisa ameamua yeye mwenyewe. Lakini halina sababu yeye mwenyewe kujipa kipaumbele, kwa sababu hili kanisa ni la kimfumo. Hili kanisa ni la nini jamani? Ni la kimfumo. Kanisa hili ni la kimfumo. Kwa hiyo akamwambia, sikiza sasa neno langu, mimi nitakupa ushauri na Mungu awe pamoja nawe, uwe wewe kwa ajili ya watu mbele ya Mungu, nawe umletee Mungu maneno yao. Nawe utawafundisha zile amri na sheria, nawe utawaonyesha njia ambayo inawapasa kuiendea na kazi ambayo inawapasa kuifanya. Zaidi ya hayo, utajipatia watu hawa watu walio na uwezo. Utajipatia katika watu hawa watu walio na uwezo, wenye kumcha Mungu, watu wa kweli, wenye kuchukia mapato ya udhalimu, ukawaweka juu yao, wawe wakuu wa maelfu, wakuu wa mamia, wakuu wa 50, wakuu wa 10. Nao waamue watu hawa siku zote. Kisha kila neno lililo kubwa watakuletea wewe, lakini kila neno dogo wataliamua wenyewe. Basi kwako wewe mwenyewe utapata nafasi zaidi, nao watauchukua huo mzigo pamoja nawe, na hivyo kazi yako ya uongozi itakuwa nzuri. Kwa lugha nyingine, Jethro anachomfundisha Musa ni kuweka mfumo wa uongozi, mfumo unaoweza ukajiendesha bila kumtegemea mtu mmoja, bila kumtegemea mtu mmoja. Mfumo wa uongozi unaoweza ukajiendesha bila kumtegemea mtu mmoja. Jamani watu wa Mungu, bila kumtegemea watu wangapi? Mtu mmoja. Sasa ndio maana tunasema mfumo huu wa kanisa la Waadventista wa Sabato umechukuliwa kutokea katika huu uzoefu wa Yethro aliyomshauri Musa. Aliyomshauri Musa. Mfumo wa kanisa, uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato umejengwa katika kanuni ya usawa na uongozi wa ushirikiano, representative system of church governance. Representative, mfumo wa uwakilishi, mfumo wa uwakilishi. Na anasema, anamwambia waweke watu wasimamie mambo haya kulingana na uzito, kulingana na uzito wa mambo. Yale yaliyo mazito, yaliyo ndani ya uwezo wa kundi la watu 10 yatafanyiwa maamuzi katika ngazi ya watu 10. Yaliyo ya watu 50 yatafanyiwa ngazi katika ngazi ya watu 50. Yanayohitaji watu 100 yatafanyiwa maamuzi katika ngazi ya watu 100. Yanayohitaji watu 1000 yatafanyiwa maamuzi katika ngazi ya watu 1000. Kuna maamuzi yaliyo mazito, anasema hayo watayaleta kwako Musa, lakini yale yaliyo madogo watafanya wenyewe. Na huo ndio mfumo wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Ina madaraja na ngazi na hatua kwa hatua za kufanya maamuzi kutegemeana na uzito na ukubwa wa maamuzi. Uzito na ukubwa wa maamuzi. Huo ndio mfumo wa kanisa. Kanisa hili haliendeshwi kwa mfumo wa mtu mmoja mwenye mamlaka ya juu kama vile upapa. Ndio maana nimesema kuna tofauti ya kanisa letu na makanisa mengine kama Katoliki. Kanisa letu sio papa system. Halina mfumo wa kipapa kwamba papa ndiye mwenye maamuzi, kwamba mtu mmoja ana maamuzi, bali maamuzi ya kanisa hili yanafanywa kwa ngazi zinazounganishana kwa pamoja. Muundo wa kanisa hili ni muundo wa maamuzi yanafanywa katika ngazi zinazounganishwa kwa pamoja. Kwa hiyo ni Ni muhimu sana washiriki kuelewa mfumo wa kanisa la Waadventista wa Sabato, mfumo wa uongozi wa kanisa hili. Faida za kufahamu mfumo wa uongozi wa kanisa. Faida ya kwanza ni kuelewa kanuni na taratibu. Muumini anapojua mfumo wa uongozi wa kanisa, anaelewa namna maamuzi yanavyofanyika na kwa nini kanisa linafuata taratibu fulani. Lazima uelewe mfumo wa kanisa hili likoje, na hiyo itakusaidia kujua maamuzi ya hili kanisa yanafanywaje. Ni maamuzi gani yanaweza yakafanywa na kwaya, ni maamuzi gani hayawezi kufanywa na kwaya. Kwaya mnaweza mkakaa mkaamua tu kwamba tutakuwa tunafanya mazoezi siku ya Jumatano. Alright. Lakini nyie kwaya hamwezi mkakaa mkaamua kwamba sasa kuanzia leo washiriki wote wa Mbaramo kila siku ya Alhamisi watakuwa wanaenda kanisani. Haya maamuzi hayawezi yakafanywa na kwaya. Kwa lazima uelewe mifumo ya maamuzi ya hili kanisa imekaaje, na hiyo itakusaidia kujua taratibu na namna maamuzi ya hili kanisa yanavyofanyika. Unapojua mfumo wa kanisa ulivyo, inasaidia au inaleta kushirikiana na kuleta ufanisi katika kazi. Inarahisisha kushirikiana, viongozi wa ngazi mbalimbali wanaweza kushirikiana. Lakini pia inasaidia kujua wajibu na majukumu ya kila muumini na kila kiongozi ndani ya kanisa, kwa sababu kila kanisa, kila mtu ana wajibu wake na ana majukumu yake. Lazima ukijua mfumo wa kanisa inasaidia kuweka mipaka. Wewe unajukumika mpaka wapi? Mpaka wako ni wapi? Unatakiwa uvuke wapi? Unatakiwa usivuke wapi? Ni lazima. Inaepusha migongano. Unapoelewa mfumo wa kanisa la uongozi inaepusha migongano. Mshiriki utajua wapi ambapo utakiwa kuvuka, mzee wa kanisa utajua wapi ambapo utakiwa kuvuka, mchungaji utajua wapi upaswi kuvuka, mwanakwaya utajua wapi upaswi kuvuka. Kwa hiyo itaondoa migongano katika huduma za kanisa. Kiongozi wa idara utajua mpaka wako ni wapi. Maana leo kwa sababu ya watu kutojua mfumo wa uongozi wa kanisa, ni vurugu ndani ya makanisa. Wazee wa kanisa wanataka wafanye kazi za mchungaji. Wakuu wa idara wanataka wafanye kazi za mzee wa kanisa. Yaani ni tabu. Kuna wazee wa kanisa wamekuwa ndio wachungaji sasa. Wanapinga mpaka maamuzi ya mchungaji. Sema wazee tumeamua. Unajua mipaka yako wewe mzee. Unajua muundo wa uongozi wa kanisa. Wewe unajua unatakiwa uishie wapi na wapi utakiwa kuvuka. Kuna viongozi wa idara anaamua mambo ya idara yake mpaka anavuka, anapitiliza. Ni kwa sababu ya kutojua muundo wa uongozi na mfumo wa uongozi wa kanisa hili. Kwa hiyo ni muhimu kujua muundo wa kanisa hili ili kuepuka migongano. Lakini tunapojua mfumo vizuri inasaidia kujenga umoja wa kanisa. Mfumo wa uongozi wa kanisa unaonesha kuwa kanisa hili ni la kiulimwengu. Kanisa hili ni la kiulimwengu. Hivyo mshiriki anavyojua kuwa yeye ni sehemu ya familia kubwa ya waumini wa ulimwengu. Kanisa hili maamuzi yake hayaishii tu katika ngazi ya kanisa mahalia. Inatoka kanisa mahalia, inaenda conference, inaenda, inapanda, inapanda, inapanda. Kwa hiyo ni muhimu kujua mifumo hiyo, lakini pia inaimarisha uaminifu. Kanisa likiendesha mambo yake kwa mfumo ulio wazi, washiriki wanapata amani na wanakuwa na imani na uongozi wao, na wanajitoa kulitumikia kanisa lao kwa uaminifu na kwa moyo, kwa sababu mambo yote ya uongozi yanakuwa yako wazi, yanaenda kwa uwazi na kwa uaminifu. Kwa hiyo inasaidia waumini kuwa na imani na mifumo ya uongozi wa kanisa lao, na hivyo kuwafanya wajitoe kwa ajili ya kanisa lao. Lakini inasaidia kuendeleza huduma za kanisa na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo kwa ufupi, ni muhimu sana kila muumini kuelewa mfumo wa uongozi wa kanisa letu la Waadventista wa Sabato. Itatusaidia kupunguza migogoro ndani ya kanisa, itatusaidia kila mmoja kujua mpaka wake, kila mmoja kujua wajibu wake na kujua haki yako pia. Kama haki yako unaona kwamba haki yako hujatendewa kama mshiriki na muumini wa kanisa, utajua ni wapi pa kupata haki yako. Utajua ni ngazi gani ya kukupatia haki yako. Labda sasa tuangalie mfumo wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Tumesema kwamba ni mfumo wa kiuwakilishi. Anaposema mfumo wa kiuwakilishi anamaanisha nini? Haya, washiriki huko.
Sitaki mlale, maana sio mahubiri. Anaposema mfumo wa kanisa la Waadventista wa Sabato ni mfumo wa kiuwakilishi, anamaanisha nini? Mkono. Ehe, nione mkono. Sijaona. Nimewaambia mfumo huu umetoka kwenye mafungu tuliyosoma ya Musa, ambapo Mungu Jethro anamshauri Musa, ambao kimsingi huo ushauri ndio ambao Mungu aliupatia kibali na ukafanyiwa kazi, kwamba palipo na watu 50 au palipo na watu 10 unaweza ukawa na mtu mmoja, unaweza ukaweka mtu mmoja. Palipo na watu 100 unaweza ukaweka watu kadhaa. Kwa hiyo kwa lugha nyingine ni kwamba maamuzi ya kanisa hili yanaweza yakafanywa kwa uwakilishi wa watu kadhaa kutegemeana na ngazi ya maamuzi. Kutegemeana na ngazi ya maamuzi. Na kutokana na mgawanyiko huo, kama Musa alivyoshauriwa kuunda vikundi vya watu 10, 100, 50, 1000, kanisa limegawanywa katika ngazi kadha wa kadha. Ngazi ya kwanza inaitwa kanisa mahalia, local church. Kanisa linachagua viongozi wake. Linachagua viongozi wake. Na kiongozi mkuu katika kanisa hili mahalia ni mchungaji sasa, ambaye ndio overall, ndio kiongozi mkuu wa hilo kanisa. Lakini kiongozi mkuu wa kanisa mahalia ni mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa. Mzee wa kanisa ndio ngazi ya juu ya uongozi katika kanisa mahalia. Na kanisa mahalia kiukweli katika muundo wa kanisa, mfumo wa uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato, kanisa mahalia ndilo chombo cha maamuzi cha hili kanisa katika dunia nzima, katika dunia nzima. Maamuzi ya uongozi katika kanisa la Waadventista wa Sabato yanaanzia ngazi ya kanisa mahalia. Tunaelewana watu wa Mungu? Ndio maana tunasema maamuzi ya hili kanisa sio ya mtu mmoja, ni ya washiriki wote. Ni ya washiriki wote. Tengeneza system. Wazee fanya hivi, mashemasi fanya hivi, wahazini fanya hivi, kwaya nenda hivi, watu wa vijana nenda hivi, nani nenda hivi. Wote wakija wanakutana hapa, jambo linatokeza. This church leadership should not be a person centered. Alipaswa kuwa kujenga misingi yake kwa mtu. Kwa mtu. Eti mzee wa kanisa sasa tena wanaita mzee wa kanisa wa kwanza. Yeye sasa. Au huku sijui mnahitaji, sijui ni wa kwanza, sijui ni mkubwa, sijui mnatumia nini. Mzee wa kanisa mkubwa, Mzee wa kanisa kiongozi. Hawa sasa nakwambia hata akitembea unaona mabega kabisa anafanya hivi. Yaani hata kama ana dharura amesafiri, wazee wa kanisa, kanisa lina wazee wanne, eti kama hayupo hata wale wenzake watatu waliobaki hawawezi wakafanya kitu. Hata wakifanya, akija anasema mzee wa kanisa kiongozi, sikuwa na taarifa, hilo jambo halipo tena. Huo ni upuuzi. Hili kanisa kadri tutakavyoendelea kesho kuangalia mifumo yake, utaenda kumuona hata mwenyekiti wa conference sio kitu, hata mwenyekiti wa union sio kitu, hata mwenye president wa GC sio kitu. Kanisa hili mwenye nalo ni washiriki wote. Ni washiriki wote. Mimi ngoja niwaambie, makambi ya mwaka huu ambao makambi yangu yameisha jana juzi Jumamosi, kama mchungaji wa mtaa sikukaa kikao cha kambi hata kimoja. You can imagine. Hata hicho kimoja. Yaani kwamba kuna siku nilikaa hivi tunapanga kambi la mwaka huu litaendaje, sikukaa hata kimoja. Hichi kimoja sikukaa. Maana mwezi wa 4 wote nilikuwa shule, wa 6 wote nilikuwa shule, nimerudi mwezi wa 7 nikakimbizana huku na kule. Mwezi wa 8 wote nilikuwa kwenye makambi Kenya. Mwezi wote nilikuwa kwenye makambi Kenya. Nimetoka kwenye makambi Nairobi, na kwaya tuliokuwa tumealika kuja kwenye makambi yetu ilikuwa inatoka Nairobi, The Heavenly Echoes ya Nairobi. Mimi nimekuja na basi la kwaya hii ya The Heavenly Echoes kutoka Nairobi. Kwaya ngeni inakuja kupokelewa na mchungaji wa mtaa ndo anapokelewa kuja kwenye makambi yangu. Kwa hiyo wageni wa kambi wanapopokelewa na mimi napokelewa kama mgeni wa nini?
Wa kambi. Sijashiriki kikao cha kuandaa kambi hata hicho, hata kimoja. Lakini nawauliza, na mnenaji mkuu wa makambi yangu alikuwa mnenaji mkuu ambaye tuko naye hapa, Dr. Ndekeja. Dr. Ndekeja, makambi yamefanyika hayakufanyika? Makambi yamefanyika. Watu walioandaa ni wenye makambi yao, si ndio jamani? Wenye makambi yao wameandaa makambi yao, si ndio jamani? Tena vizuri sana. Sasa kwa nini useme mimi ni mimi? Mimi ni kamati za chakula, mimi ndo mwenyekiti wa overall. Kamati ya mapambo, mimi ndo overall mwenyekiti. Haya mambo hayawezi kwenda hivyo. Jamani, hili kanisa kupitia kwa Yethro, kwa Musa, Mungu ameisha tuelekeza namna ya kuongoza hili kanisa kwa raha. Jamani, kuongoza hili kanisa kwa raha. Yaani stress, wewe kiongozi stress ujitakie mwenyewe. Kama Musa alivyokuwa anajistress. Eti kuanzia asubuhi mpaka jioni amekaa hapo anaamua watu. Wewe mpe mtu, wewe mpe viatu vyake, mrudishie, anamrudishia. Wewe nyie kwaya vaeni hii sare sio nzuri, kabadilisha sawa. Nyie mashemasi osha vyombo vizuri vya Pasaka. Vipange vizuri, vimekaa sawa. Haya, vijana vipi uniform? Wewe vipi wewe? Utakufa. Utakufa. Adventurer, sare hii mbona sio rangi inayotakiwa? Kashone upya. PF mikanda, shadi, nini tena huko? Adventurer, ambassadors, mmevaa, wini wewe, mashemasi, washa. Ukienda nyumbani mgongo unauma, hata familia itakushinda. Familia itakushinda baba. Hili kanisa ni la watu, acha watu wafanye mambo yao. Watu hao wana akili zao, wanaweza wakasimamia, wakajisimamia. Wewe wawekee tu mifumo, wawekee miongozo, wape tu system, na system yenyewe itatembea very soft. Very soft. Wala huna sababu ya kujistress. Wewe ni mzee wa kanisa, tengeneza mifumo ya kanisa lenu. Wewe ni mchungaji, tengeneza mifumo ya makanisa yako. Yenyewe ina float. Wala haina shida. Mambo yanatembea. Wewe ni kiongozi wa kwaya, acha waimbaji tengeneza tu channel. Ukitaka hiki ripoti kwa huyu, ripoti kwa huyu, wa hivi. Kwisha. Litakalo washinda mtaniletea. Tutashauriana, mambo yataenda. Yaani hapo familia inafurahi na wewe unafurahi. Na kunenepa unanenepa. Vinginevyo utakonda wewe. Basi ninafikiri japo sijasikia kengele, lakini nafikiri natakiwa kumaliza saa 4:30. Yeah, saa 4:30. Nimevusha dakika 3. Nione kama kuna mtu ana neno napomaliza sasa. Okay. Basi sioni kesho. Kesho tutaendelea. Hapa tulikuwa kwenye ngazi ya kanisa mahalia ambalo kiukweli ndo ushirika wetu huko hapo, na nimesema ndio chimbuko la maamuzi yote. Kesho tutaangalia kanisa mahalia linashirikije kufanya maamuzi conference, linashirikije kufanya maamuzi na ngazi zingine zote zinazofuata. Lakini ninachomalizia nacho kusema asubuhi ya leo ni kwamba uongozi wa kanisa la Waadventista wa Sabato ni uongozi wa kimfumo. Haleluya. Is a system leadership. Sio person centered, sio uongozi ulio kwa mtu. Kanisa hili uongozi wake haupo kwa mtu. Maamuzi ya hili kanisa hayapo kwa mtu. Iwe ni katika idara, iwe ni katika kanisa, iwe ni katika mtaa, iwe ni katika conference, union, division, general conference, maamuzi ya hili kanisa hayako mikononi mwa mtu mmoja, yako mikononi mwa washiriki. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu wa mbinguni, asante kutupatia kipindi hiki tena. Asante kutupatia mifumo ya kiongozi kupitia kwa hekima ambazo alizitoa mzee Yethro kwa Musa, na zimetusaidia hata sasa, zinaendelea kutusaidia. Tusaidie, tupatie hekima na maarifa kujua namna ya kuchukuliana na watu wako katika kanisa lako. Kwa jina la Yesu tumeomba, amina.